Mwandagasia,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
mimi ninaamini unaendelea vyema kabisa.
Huku tunamshukuru Jaalia, anaendelea kutupa zake hidaya.
Mm. Asante sana, maana nawe sasa siku hizi ushakuwa kama Mzanzibari.
Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa zake nini waita hidaya.
Ehe. Sawa sawa.
Mwakilembe, hidaya ni baraka.
Okay.
Hidaya ni neema hizi.
Mm.
Hidaya ni mambo mema, mambo mazuri. Kwa hiyo usishangae, sio Mzanzibari, hiki ni Kiswahili fasaha kabisa.
Mm. Tumezoea watu wa Zanzibari ndio huwa wanakitumia, ndio maana ni rahisi mtu kusema umekuwa ni Mzanzibari au umekuwa ni mtu wa Mombasa.
Safi, lakini hiki ni kile Kiswahili cha kwenye vitabu.
Mm. Mm.
Najaribu kutoa kwenye vitabu kuketa mtaani, maana vijana siku hizi wanaharibu sana Kiswahili.
Eh.
Utasikia si yente yente, sasa mambo ya ajabu kabisa.
Sawa sawa.
Ndiyo Mwakilembe.
Bado tunaendelea kuangalia mambo yanayohusu ulimwengu na dunia kwa ujumla, lakini kubwa kabisa ambalo tunalo kwa siku ya leo ni bado, yani hata ukisema siasa za dunia bado huwezi ukamwacha Urusi, lakini pia huwezi maana Urusi unasemaga ni nini?
Ndiyo.
Ni lidude likubwa.
Na alisema Putin mwezi wa 5 ya kwamba alisema kwamba hawawezi kuitenga Urusi, hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi kamwe.
Eh, ehe, mhm.
Tuendelee Mwakilembe.
Sawa sawa, lakini pia bado hauwezi ukaacha kuliongelea jidubwana likubwa ambalo ni China. Ya sasa tumeona hapa viongozi wetu wa Afrika kama kawaida waga wanaenda kwenye huo mkutano huko Marekani
Wanaenda kupata chai.
kupata chai kidogo pale na rais wa dunia. Maana Joe Biden sio rais wa Marekani, yule ni rais wa dunia.
Ni rais wa dunia hii ambayo imekaa kimichongo michongo.
Ehe. Lakini tuliona kuna kauli ambazo zitangulia za waziri wa ulinzi wa Marekani akiwaambia viongozi wa Afrika waachane na Urusi, waachane na China kwa sababu wanalidestabilize bara la Afrika.
Ndio.
Hizo ndizo kauli ambazo zitangulia. Huyu alikuwa ni waziri wa ulinzi wa Marekani.
Ni yule Musa au Anthony Blinken.
Huyu nani huyu mweusi huyu anaitwa nani jina lake bwana?
Ndio.
Ni mweusi mwenzetu, lakini sasa ndo hivyo. Lakini tumeona pia ni kwa maongezi au kwa namna ambavyo Joe Biden anaongea ni kama anaongea kuwa yeye ndo rafiki pekee, rafiki mzuri wa Afrika, lakini hawa viongozi wa Afrika waache kuwasikiliza hawa watu wengine, yaani akimaanisha China pamoja na Urusi. Sijui kwa upande wako wewe kama mchambuzi, ili unalionaje onaje, lina afya kwa bara la Afrika au likoje likoje?
Mimi Mwakilembe ukuniambia kwamba eti Marekani ndo rafiki mzuri kwa Afrika.
Mhm.
Huenda ni rafiki mzuri kwa baadhi ya viongozi wa Afrika, ama huenda ni rafiki mzuri katika baadhi ya mambo, ama huenda wenzetu wameona mazuri yake, lakini ni wazi kwamba mazuri haya, urafiki huu wa Marekani na Afrika ni urafiki wa mashaka mashaka, urafiki wa kuungaunga, urafiki wa kupakana.
Sawa. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wanasema kwamba wa kupakana si nini kwa mgongo wa chupa, Waswahili wenyewe.
Mm.
Ni urafiki ambao kwa kweli sio urafiki ule ambao tuliutegemea.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia Marekani ya leo hii, urafiki anaouzungumzia wa Afrika sijui urafiki wa namna gani, kwa sababu mwaka wa 60 sasa Mwakilembe, tangu tuanze kumtegemea Marekani, mwaka wa 60 sasa, na tangu tumtegemee Marekani kwa miaka 60 yote iliyopita hiyo, bado Afrika ni ile ile.
Eh. Mhm. Mhm.
Ndio maana tumekuwa tukishangaa, mbona sasa hivi ni miaka 60 imepita ndani Afrika, lakini mbona bado maji ni tatizo?
Mhm.
Tunashangaa, mbona miaka 60 imepita barani Afrika tangu tupate uhuru, lakini mbona bado swala zima la miundombinu bado ni changamoto?
Mm.
Tunashangaa wa Afrika, mbona bado mambo siasa safi si Afrika, mbona imekuwa ni jambo ambalo halipo Afrika?
Mhm.
Mwaka wa 60 sasa Mwakilembe, Tangu tupate uhuru wetu, maana taifa la kwanza kupata uhuru wa Afrika ilikuwa ni Ghana mwaka 1957.
Mhm.
Ghana. Lakini mbona bado mambo ni yale yale? Na kauli hiyo Mwakilembe niambia ambao wamesema nani Marekani kwamba eti Waafrika tuache kujihusisha na China, si na Urusi, ni sawa kwa sababu China ni adui yao.
Eh.
Na rafiki wa adui yako ni adui yako.
Mhm.
Ama adui wa rafiki yako ni adui yako. Kwa Marekani anataka kutuonyesha kwamba anataka tupite ama tuishi katika usemi wa kwamba rafiki wa adui yako ni adui yako, ama rafiki wa adui yako, na nani adui wa rafiki yako ni adui yako.
Mm.
Umeona ya kwamba kwa sababu sisi hapa ni marafiki, Marekani ni marafiki zetu, basi tuwachukie wale wengine. Maana kama Marekani sasa anajaribu sana kutupangia nani wa kuongea naye, nani wa kufanya naye biashara, nani wa kula naye sahani moja, yaani anatuchagulia marafiki.
Mhm.
Na kama viongozi wa Afrika wamelichukulia hilo na kulifikiria hilo, maana ni kwamba viongozi wetu wamechoka kufikiria. Na kama wamechoka kufikiria, maana ni kwamba tupo katika nyakati ngumu ya kizazi kilichokufa ambacho masikio wana masikio lakini hawasikii, wanaona, wana macho lakini hawaoni, wana rasilimali lakini maendeleo hakuna.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa Marekani amezoea kumpangia Mwafrika nini cha kufanya. Sasa kama anafika hatua Marekani ya kutuchagulia marafiki, manake Mwakilembe ni hatari sana.
Mhm.
Ni hatari mno. Kama tumefika hatua sasa Marekani anatupangia yupo kuongea naye, Mwakilembe ni hatari mno.
Mm. Mm.
Sasa mimi niseme wazi kwamba nimemsikia rais wa Ghana pia Mwakilembe. Umemsikia rais wa Ghana?
Mhm. Yes, Nana Akufo-Addo nimemsikia.
Umemsikia Nana Akufo-Addo alichokisema?
Eh,
Nana Akufo-Addo amesema kwamba viongozi wa Afrika fanya
wajitegemee.
jitegemeeni. Viongozi wetu watakuwa wajitegemee. Mimi nashangaa nimeona umeposti Mwakilembe kwamba kila kitu umeona tu mikopo. Ni Ujerumani si kakopesha Tanzania, si Korea Kusini kakopesha shilingi ngapi, si manani, ni mikopo juu ya mikopo, ni mikopo juu ya mikopo juu ya mikopo, ni kukopesha tu. Ndio maana kumbe baadhi ya mawaziri wanafanya vibaya hapa Tanzania, mwisho siku hawawezi kutumbuliwa kwa sababu tu kuna namna fulani wanafanya fanya huko, wanaonekana wao ni watu katika kundi la watu ama watu katika kundi la wajinga.
Mhm. Mm. Mhm.
Afrika Mwakilembe imezoa mikopo, ni kweli.
Mm.
Mikopo inapita, unakopa mpaka tunashangaa.
Mm.
Ukienda Malawi na Mwakilembe kwa kitu kimoja, sio Tanzania tu.
Ehe.
Ukienda Malawi ni mikopo, ukienda Zimbabwe ni mikopo, ukienda Afrika Kusini ni mikopo, ukienda Kenya ndio usipime, wamekopa mpaka Benki ya Dunia imewachoka.
Mm.
Yaani Kenya wamekopa mpaka Benki ya Dunia imewachoka. Ukienda Afrika nzima inadaiwa vibaya mno, ni mikopo juu ya mikopo. Hii mikopo ndio inayoitumbukiza bara la Afrika kwenye umaskini.
Mhm.
Sasa ndio maana unakuta wanakuwa na uwezo wa kusema kwamba Waafrika msiongee na Wachina.
Mm.
Waafrika nyie achani na Urusi kwa sababu mnalididimiza na hamlitendei haki bara lenu. Lugha fulani hivi nzuri, Lugha fulani hivi nzuri, lakini hazina uzuri wowote ule.
Mm. Mhm.
Anayejenga viwanja vyetu, anayejenga barabara zetu, anayejenga miundombinu yetu kwa sasa Afrika nzima ni nani kama sio Mchina?
Ni Mchina.
Kwa miaka 60 Marekani alishindwa kujenga barabara Afrika.
Mm. Mm.
Kama angekuwa ni rafiki mzuri Marekani, angekuwa ni mtu mzuri Marekani, kwa miaka 60 sasa hivi Mwakilembe niseme wazi kwamba ina Marekani ameshindwa kujenga Afrika.
Mm. Mhm.
Jiulize wazi kwamba mwaka sasa hivi wa 50 bado Afrika nzima barabara, miundombinu ni changamoto. Ina Marekani alikuwa wapi?
Hapo sasa.
Mimi nikuuliza wewe Mwakilembe, labda wewe ndio unajua Marekani alikuwa wapi kipindi hicho?
Si ndo amewaambia ni rafiki yenu mzuri bwana, unaniulizaje mimi?
Yaani Marekani ni rafiki yetu sisi.
Mm.
Sasa nasema hivi, kwa kipindi cha miaka yote 60, mbona swala zima la umeme ni changamoto, maji ni changamoto, chakula ni changamoto, siasa za hovyo.
Eh.
Najiuliza huyo rafiki yetu Marekani alikuwa wapi Mwakilembe?
Yeye naye ukimuuliza atakwambia tatizo ni viongozi wenu, sio mimi. Mimi nawapa hela alafu wao wanakula. Utasemaje?
Kwamba huenda shida ni sio Marekani.
Eh, huenda ni viongozi wenu.
Kwa hiyo viongozi wetu ndio wana tatizo.
Lakini ukumbuke hapo hapo akitokea kiongozi mzuri ambaye anasema sasa hii hela nitaisimamia na sitaki mje muibe madini mtanini, bado watamnyonga.
Kwa hiyo kumbe shida sio viongozi wetu, shida sio Marekani, shida ni viongozi wetu.
Eh, ehe. Sasa hebu hapo sijui likoje.
Ndio maana kuna mtu mmoja alisema kwamba Afrika ni kichwa cha mwenda wazimu.
Mhm.
Sijui alisema Afrika, sikumbuki vizuri, lakini Mwakilembe, naomba mimi nikwambie kitu kimoja, jambo la msingi sana.
Afrika. Eh. Mhm.
Na ni kweli Marekani ukimuuliza leo kwamba mbali na Mwakilembe, ni wazi kwamba kwa kipindi cha miaka 10 sasa hivi, tangu mwaka 2012 mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba zaidi ya bilioni 12 dola za Kimarekani hazijulikani zimekwenda wapi, ambazo zimekuja Afrika kama msaada, hazijulikani zimekwenda wapi kwa kipindi cha miaka 12 sasa hivi zaidi ya bilioni 12 hazijulikani zimekwenda wapi.
Mhm. Mm. Ehe. Ndio. Mhm.
Kwa kwamba Afrika sio kwamba na ni kweli huenda shida kubwa ni viongozi wetu hawa wa michongo michongo.
Mm.
Alisema Chinua Achebe, shida ya Afrika ni uongozi, hamna kingine.
Mhm.
Kama kuna pesa zinakuja nyingi sana, tunakopeshwa pesa nyingi sana kutoka nje, nyingi sana. Tungekuwa na uwezo ambao tungekuwa na akili timamu na kuweza kutumia pesa hizo vizuri, Mwakilembe, tungekuwa tuko mbali sana.
Kwa sababu katika hilo kuna baadhi ya viongozi ambao walikopa, umeona, na katika kukopa kweli kazi ilionekana inafanyika, umeona.
Ndio.
Mfano tu mdogo tu tukiutoa mfano Magufuli, watu wanadhani Magufuli hakukopa. No, Magufuli alikopa hela, alikopa tu, lakini unaona kabisa zile zikikopwa zinapelekwa kwenye kitu ambacho imekusudiwa.
Ndio.
Tumekopa kwa ajili ya barabara hii hapa, na mnapotukopesha msitupe masharti kuwa tutafanyia nini. Nakumbuka wakati wa COVID-19 Magufuli ndo aliyeomba kuwa sasa kama kweli, maana walikuwa wanasema ziko hela hapa tunawakopesha, ambapo ndo umeongelea Kenya, na Kenya wamekopa sio kidogo kwenye COVID-19.
Ndio.
Umeona? Haya, wana hapa ulipoongea Magufuli akasema okay, kama kweli nia yenu ni kutusaidia, basi tusameheni yale madeni, ili sasa hizi pesa ambazo tulikuwa tuje tuwalipe ninyi tukabiliane na nini na ugonjwa huu wa corona.
Ndio.
Lakini tunaona matokeo yake ndivyo hivyo. Kuna viongozi ambao tunaweza tukawatolea mifano kuwa walikopa na zile fedha zikani. Sasa ndio nakuja kwenye hii point wewe unayoiongea kuwa wanasema dola bilioni ngapi
Bilioni 12.
hazijulikani mahali zimeenda.
Na zimekuja Afrika kama msaada.
Na kwa hiyo sasa, kwa swali langu sasa, Marekani mwenyewe ukimuuliza akikwambia tatizo sio yeye, tatizo ni viongozi wenu, utasemaje kwa hilo?
Mwakilembe, mimi sina kusema, lakini kwamba tunasema kwamba viongozi wa Afrika ni kichwa cha mwenda wazimu, lakini pia ni kwamba kuna mengi ya kujifunza hapa.
Ehe, sawa.
Lazima viongozi wa Afrika wajiandae na wawe makini sana, kwa sababu miaka 60 sasa hivi hakuna kitu, na ndio maana unaona wanaenda Marekani wanapangiwa cha kufanya, wanapangiwa, wanachaguliwa mpaka rafiki wa kuongea naye.
Mm. Ehe,
Ni aibu sana Mwakilembe kwamba inafika hatua viongozi wetu wanachaguliwa mpaka rafiki wa kuongea naye.
ni kweli.
Ni aibu sana, ni aibu sana.
Ehe.
Kwa bado mambo ni magumu sana Afrika, nyakati ni ngumu sana, na bado Marekani anaamini kwamba viongozi wa Afrika ni wajinga.
Mm.
Yaani ni wajinga sio kidogo, sababu anayekulisha ndo anayekupangia wapi pa kulala.
Mm. Kweli.
Anayekulisha chakula, anayekupa chakula ndo anayekumiliki Mwakilembe. Kwa hiyo kwa kuwa Marekani ndo anayetupa chakula Afrika, basi ana kila sababu ya kutupangia nani wa kuongea naye mpaka pale viongozi wa Afrika watakapokuwa timamu.
Mhm. Eh.
Mwakilembe, mimi nikushukuru sana Mwakilembe.
Nakushukuru pia ndugu yangu, asante sana.
Tutaendelea baadaye.
Haya haya.
Haya.